Naitwa Uthman, hapa mtaani naitwa Brown. Hii ni kikundi ya Balaliste ya mpira na pia vijana wako sekta tofauti tofauti hapa katika Balaliste Self Help Group. Tuko vijana 98 wenye wako registered sahi, na wengi wako, kuna wenye wako stage, kuna wenye wanauza matunda pia hapa. Tuko na watu wa Boda Boda. Ile kitu yenye tumefanya kwa sahi, tumekuwa registered for kama 3 months hivi. Hawa vijana hawakuwa organized kutoka kitambo, na society ilikuwa inaonaga ni kama ni watu wayuko, ni watu wabaya kwa sababu hayuko organized, hawana sauti moja. Lakini kwa saa hii in the last 3 months hivi tumekuwa organized. Tumekuwa na hiyo kikundi inaitwa Balaliste. Tumeona vijana wanaweza kukuja pamoja wafanye kitu. Tumekuwa na vijana kutoka area tofauti tofauti. Na ni vijana wamegrow hapa Mlolongo na wamezaliwa hapa. Na hawa vijana unapata wengi hawana kazi. Na wengi hata hawajaenda shule, wajaenda hata high school, wajaenda hata university. Wengine hapa hivi wameenda high school lakini university wameshindwa. Kila mahali tumepeleka vijana, tunajua tuko na list yao na tuko na program zetu zenye tumewekea vijana wote wa hapa Mlolongo. Tumepanga shift, tunajua saa hii nani ako hapo. Tunajua saa hii nani ako hapo. Kitu ikifanyika hapo, najua ni nani ndachukua na nani atakuwa accountable na hiyo makosa imefanyika. Kwa sasa tumejaribu kufanya table banking hivi, pia wazazi wamejaribu kutusaidia saidia na ofisi za serikali pia. Tuko na vijana, kuna vijana wale tumewachukulia pikipiki kadhaa kama tatu hivi. Wengine wanafanya Boda Boda. Lakini pia tuko na challenge mingi hapa Mlolongo. Jua vijana vile walikuanga kutoka kitambo, imekuwa ile design ya hapa imekuwa ni wazee wana dominate, ni monopoly kwa sababu vijana wamekuwa to drugs ama vitu zingine zenye hazileti haziko kwa society in the right position. So napata hata sahii kupata stage hapa tuseme ni vijana watakuwa kwa hii stage ya pikipiki ni challenge sana kama sahii hatuna. Ile kitu ya mwisho naweza jaribu kusema, tumekuwa tunapata usaidizi kwa vijana wetu, wale viongozi vijana wetu hapa Mlolongo. Tumekuwa na vijana kadhaa, kuna ule anaitwa Obasha amekuwa anatusaidia pia. Tumepata Lofty, huyo ni kijana mmoja mzuri sana. Anachezanga mpira pia, ametushikilia sana. Hata hii jezi unaona watu wamevaa hapa, yeye ndiye ametuconnect hadi tukapata kutoka kwa MP. Tumekuwa na usaidizi mingi sana na ofisi kadhaa kadhaa. Pia county imetutambua, iko na vijana wako ready kureform na hata wakatusaidia tukapata tank. Tumepewa tank ya 10,000 liters yenye tunataka kuweka iko ya. Na pia tunaomba sana usaidizi ya NGO na watu wengine. Ni vitu mingi sana tunahitaji. Tunataka hata mapikipiki kadhaa, tunataka hata jezi kadhaa juu tuko na moja tu. Hii ndio ya zoezi na bado hii ndio ya game bana. Nataka maboots pia maball. Tuko na ball moja moja hivi tunapata hata huwezi fanya zoezi. Nataka vijana wakuwe pamoja. Si nataka wakuwe pamoja ndio tuinuane. Hiyo ndio inaweza penda sana. Usaidizi yenyu tuta appreciate sana. Yeah.
So in case one member amekosea ama amefanya mistake, what action do you take?
Tunakuanga tuko na programs kadhaa, tuseme hapa kwa ball. Mtu hapa member wa hii timu yetu ya Balaliste FC akifanya makosa, kuna ile nini, tuko na ile disciplinary committee inampatia suspension, unaweza ambiwa hutacheza game kadhaa kwa sababu ya umepewa red card kwa hiyo timu kwa sababu umefanya makosa. Ukiangalia pale stage, ukipata kijana amefanya makosa hapo, inategemea ni makosa gani. Kuna makosa kubwa inafaa tunampeleka station sisi wenyewe, na kuna makosa ingine pia inafaa tunakaa naye chini tunamuadvise na tunampea discipline according to vijana vile wameamua, sababu tuko na ofisi yetu ya Balaliste. Tumeenda kutembelea children's home, tunajaribu to give back to the society hata kidogo, ndio hata tujaribu hii society tukubali, iache kusema sisi ni wabaya. Tumejaribu kutembea children's home kadhaa, tuko na pikipiki zetu huwa tunaenda nazo, tunaenda children's home kadhaa tunawatembelea, na pia tunashinda shinda na watoto, ndio hata society iweze kutukubalia. Na hiyo ndio tunaomba sana tuweze kusaidiwa, ndio tuweze kureform sisi wote.